Nandy kuna picha hii aliiweka kwenye peji yake ya Instagram na aliweka kwa lengo la kutaka kutambua tu namna ambavyo wabongo ama watu wa huku mtandaoni wamekuwa ni wakosoaji wazuri sana. Sasa baada ya kupitia comments na kuona namna ambavyo watu wamereact kwenye hiyo post yake, akaja kwenye Insta story sasa kuweka mrejesho. Ameandika sehemu ya kwanza, nimeposti picha makusudi tu uone wanawake walivyo wachawi, utasikia kumbe ndo ulivyo, kama hawakujui vile ndo picha ya kwanza wameona. Akacheka. Tafuteni hela, unatakiwa useme kumbe ndo hela ulizonazo hizo, ujaji sura, upuuzi mtupu. Madem bwana. Akaweka pia emoji za kucheka. Mimi ni bora niwe mbaya ila niwe na hela. Chai. Akaweka sehemu ya pili, kumbe ndo ulivyo hivyo, vimoji vya kucheka. So hapa ni kama anarudia namna ambavyo watu wamekuwa wanazungumza hiyo picha yake, kwa maana kwamba kumbe hivi ndo ulivyo. Unafahamu tena mambo kama hayo ya watu wa huko mtandaoni. Sehemu nyingine ameweka na kuandika, we bwana we, kumbe ndo umezeeka hivyo, Insta wajuaji wa kutosha. So ni maneno ambayo pengine watu wamekuwa wakimwandikia baada ya kuweka hiyo picha yake wanaoitazama. Wengine ndo hivyo, watu wanasema umezeeka, wengine ndo ulivyo, umenenepa na masuala kama hayo. So anasema kwamba aliamua kuweka picha hii makusudi kabisa kuona reaction ya watu huku mtandaoni ambao wamekuwa ni wakosoaji wakubwa. So anasema yeye ni bora awe na sura mbaya lakini pesa iwepo, kwa sababu pesa inaleta heshima. Pesa hata kama ulikuwa unachukuliwa poa, basi watu wataanza kukuheshimu. So ndo kitu ambacho Nandy anajaribu kukiandika hapa. So hii ni baada ya kuona hayo ambayo wamemwandikia kwenye post yake aliyoweka huko Instagram. Na nipitie tu haraka haraka hapa kuona kile ambacho watu wamecomment. By the way, hiyo picha ina comments zaidi ya 1718. Haraka haraka kuna huyu mmoja ameandika, hii sasa ndo kichwa cha habari. Mwingine akaandika, sasa kuna nepa gani huko, si bora ungetulia tu jamani, umekuwa mnene, umekuwa na muonekano sio mzuri. Mwingine ameandika, unajua wewe una makengeza. Mwingine ameandika, wacha we, kumbe ukiwa bila makeup uko hivyo. Huyu mwingine ameandika, hey, kwani wewe ndo Nandy ama mbona sielewi? Mwingine amekuja kuandika peace ya Yanga, natural beauty. Mwingine ameandika Madam Nandy. Mwingine ameandika umenenepa bwana, pungua kidogo, usinenepe sana. Huyu mwingine ameandika kumbe hivi ndio ulivyo. Sasa hiki ndicho ambacho Nandy alikuwa anakisema kwamba watu ni kama hawakujui. Yaani kuna baadhi ya picha unaweka alafu watu utahisi kama ndo wamekuona ndo kwa mara ya kwanza. Yani kama pengine walikuwa wanakusikia tu ila hawakufahamu unaonekanaje. Unaelewa tena maisha ya watu wa mtandaoni. Kwa hiyo anasema kwamba wanawake wengi wamekuwa na hizo tabia za kukosoa sana wanawake wenzao. Kwake yeye ni bora awe na pesa lakini sura kwake sio mchongo ama sio mpango kabisa. Anyway, una mtazamo gani? Unazungumziaje hiki ambacho amekiandika Nandy, lakini pia unayachukuliaje haya maneno ya watu wa mtandaoni? Hapo kwenye sehemu ya comments niandikie. Nikukumbushe pia kutembelea blog yetu kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.